Nini inakusumbua saa hii?
Ile kitu inanisumbua ni ile time nimewaste kwa hii pombe, na hiyo siwezi blame msee yoyote. Ni ile time yote nimewaste. Kuna vitu mob ningefanya, kuna wasee wengi wamefanya, hata wengine wadogo wangu nimewacheki wakikama, wako na watoi wawili wamefanya maneno huku, lakini mi najiangalia hivi, naona sasa hata sijui ama nitairecover ama sitairecover.
Mm.
So hiyo ndio regret niko nayo kabisa kwa saa hii.
Iende saa mm-hmm.
Nimewaste time mob sana. Saa zingine una feel umefail kabisa. Ni easy sana ukijipata unafikiria mambo ya suicide. Easy, very easy. Hata afadhali ningekuwa nimekufa kuliko nikiwa hapa.
Najua umesema suicide, kuna msee hapa nimesikia anataka kujinyonga. Si niseme utakufa, utaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Rudia hiyo maneno tena, sema sitakufa, nitaishi, nishuhudie wema wa Bwana.
Sitakufa, nitaishi. Bwana nitaka.
Amen.
Amen.
So unacheki ile lifestyle umeishi, ile time umewaste, ile ndo umeshika. Alafu sasa inakaa inakuhit sasa, inakuhit reality inakuhit. Unajua sasa hiyo huko unaona kaa hii do inaweza isha ama hii unaweza zeeka. Mabesti wako wamemarry nini, wewe una anything? Unaenda unashindaga kwa mabesti wako ukiombaomba hapo, unaona? Sasa inafika point unaona, afadhali ningekuwa nimededi juu sasa hii mateso yote ni ya hii, hii nateseka yote ni ya nini? Kuna brother yangu alidediaga hapa juu ya tei. Job yake ya tei ilikuwa ni ile nikutume nikuonjeshe. Atokagi kwa tei. Niende fegi, onja kiasi. Niende chipo. Unajua sasa hata madha mwenyewe ule Mkuria sasa unajua kule huko umejaa makuria huko. Mtuma apeleke chakula shule. Sasa jamaa kulagi. Na yula la huko. Atoki huko. Sasa sijui siku moja na alikuwa anabeba begi. Kutafuta ma plastics nini nini. Sasa siku moja I think zikashika kabisa, akasema acha ingie kwa kimbanyo kingine hapa akijaisha. A relax, zishuka shu. Hakuwahi amka kutoka hapo.
Uko na family
Na mimi sina familia. Utakeep nani saa hii ukiwa drunk kila saa? Nani atakubali hiyo maisha? Pengine uwe mlevi kama wewe sasa. Mtakalishana.
na mtajenga nyumba?
Mwezi mnabomoa zote. Sasa wewe amekuja akiwa ndogo hiyo, amekuja ukiwa ndogo hiyo. Ni story gani mnachapania kwa hiyo nyumba?
Do you think hizi men's meetings zinafanyanga heart za men zina heal?
Yes, zinafanya juu watu wana open up.
Mm.
Watu wana open up. Unajua mwanaume ni ngumu sana kuongea. Mwanaume akiwa na shida sana sana unampata kwa baesa. Ama unampata huko kwa villa. Unampata kula jaba, lakini zile shida zinamkula ongei. Saa zile sasa itakuja ifike point, breaking point. Unapata jamaa alijinyonga, jamaa alifanya sijui nini, jamaa alifanya nini, jamaa aliua mtoi.
Mm.
Yaani kuna tukesi twingine tunatokeaga juu jamaa ongei, lakini hizi meeting hizi hata si ku open up, ina heal. Juu sasa unaongea inakutoka.
Mm.
Niko na stress na depression pia bado niko nayo, pia anxiety. Hiyo kitu inanisumbuanga sana hadi kichwa inaanza kuuma.
Nini hiyo?
Wakati nikianza kufikiria sasa siyuko shule, nafaa kuwa shule, wenzangu wanaendelea na masomo. Hiyo kitu inafanya nasikia vibaya na kuwa stress, naanza kufikiria, nasikia tu nafeel tu nikunywe pombe hiyo kitu initoke.
Wewe uliingilia pombe juu ya kushindwa kuendelea na shule.
Juu ya school fees. Lakini si vile mi napenda pombe, lakini time ingine unapata niko stressed nini, unapata tu nimekunywa tu ndo hiyo. Sasa nikikunywa hiyo naacha kufikiria mambo na shule, nakuwa niko stress free sasa. Inaniumiza sana juu sahii nafaa kuwa 3.1. So unaona tu unarudi nyuma hadi sometimes unasikia tu uko na anxiety. Sometimes hadi unakuwa confused juu ukianza kufikiria juu sasa hauyuko kazi kitu ya kwanza. At least labda unaona uko idle. Alafu tena unaona hufai kuwa idle. Unafaa kuwa unafanya kitu fulani yenye ina make sense kwa maisha yako. Unajipata uko idle, huna kazi, nini nini. Unakaa tu mtaa tu hivi umelegea legea ni kama mtu hajielewi, lakini hiyo sio maisha yako. Kutoka nikuwa high school, mi hadi nilikuwa nishajiekea hiyo kitu kwa mind. Nikasema najua kitabu tu ndo inaweza saidia. Hadi niliambianga babangu, mi kalamu na kitabu ndio labda inaweza niokoa. Hiyo tu ndo inaweza nitoa tu huku kwa street.
So ungetaka kusaidikaje?
Mi nataka nisaidike kama At least nikarudi shule hivi niendelee na masomo nione at least juu nadai kureach my destiny.
Unahitaji doo ngapi uende shule?
42,500 ndo nirudi nayo mwezi wa tatu na hakuna.
Nilikuwa na stress mimi, nilikuwa naona mokoro anajituma, saa zingine anarudi bila shuksha. Mimi nasema tu acha nijipulizie ndio nitoe hiyo stress. Hii nikamfanya siwezi lala kinenge sana, nikaamua kujituma, nikaona wale wasee wako na matenje nje kunini kusnatch na kuingia nayo.
Na mkoro wako alikuwa anafika ina place anajua una chai?
Eh, anajua. Crime nilianza kaa naingia kuingia form 1. Ndio hapo form 2 nikaacha musti.
So kama mtoi wa single mother, nini ilikufanya ukaona wacha niingie kwa crime, niingie kwa drugs?
Saa zingine uko hapo maeria unategea mkoro na mkoro saa zingine hadi hana. Sasa unaona.
Pasi tuseme pande ya area pate kaa kwanza uko na single mother, pate anajituma, unapata daily anaingia shughuli, pate kuna masaa inaingia anaweza enda arudi mkono tupu. Unajua hapo saa pia uko na hapo ni pressure tu uko na juu unajua leo hatukuli. Ai, so unakaa tu hivyo ma stress zinakupata. Kitu ya mwisho unamalizia kufanya ni kuai unaingia unachai raundi zako mwenda.
Wewe ulikuwa unatumia drug gani na gani?
Hivi kitire, jaba, msi, tei, zote zote. Hadi kujitepa, mimi nilikuwa tu hapo miaka ka 16 hapo hivyo.
Madhara ile ulipata when ulikuwa kwa drugs ni madhara kaa gani?
Drugs hazisaidii pande nyingi. Mimi nishajituma huko Utawala, kuchai mguse. Nilichai ndio, lakini mama sawa alinishika maana nilifanya bad.
Na how old are you kwanza?
Mimi niko 18.
18 years. Ni change gani umepata kwa maisha yako?
Tena nilikuwa naingia jaba. Siku hizi hadi siingii jaba. Life ingine nilikuwa tu na chai ni kupita na mguse. Sasa nimechange basi. Vile nilikamini either mimi niligeuka. Nilichange basi. Tuseme tu umekuwa tu ka dad. Je, design umenifunza hadi wewe ulifanya nikaacha kwenda kuchai.
Ninapomalizia tu nataka kuwakumbusha niko na kitabu hapa ambao nimeandika historia yangu, na the reason niliandika hii kitabu ni kwa sababu ya mambo mawili tu. Niko katika community ambao ninasaidia watu, nina feed watoto zaidi ya 1000. Hii kitabu nikiuza inanisaidia kufeed hawa watoto na also inanisaidia kuwasomesha. Na pia hii kitabu pia inanisaidia pia kusimama na ministry ambayo niko nayo, ninaitanga street ministry ya vijana ambao wanatoka kwa drugs, wanatoka kwa pombe, na wenu unanisupport kununua hii kitabu. Percent ambayo ninapata hapa pia inanisaidia kuempower maisha ya kijana moja. Kama sasa tumesikia story ya huyu kijana, kile anahitaji ni kuenda tu shule. Kwa hivyo inaweza kuwa furaha yangu kama naweza mpeleka shule, inaweza kuwa furaha yangu kama naweza fanya education yake iendelee, because anasema ako na depression, ako na stress kwa sababu ya kusikia tu aendi shule. Ni support kununua hii kitabu, na ukinisupport kununua hii kitabu unabadilisha maisha. Hii kitabu ninauzanga only 1000 na unaweza nunua zaidi ya 1000 because ni kunisaidia kuempower the lives of the people. Njia ya kunifikia, namba ziko hapo, ziko kwa bio. Wakaribisha muweze kuninunulia hii kitabu. God bless you. Siku hii ya leo nimekuja tu kusema ya kwamba usi lose hope, kuna tumaini, inawezekana. Samson wakati alikatwa nywele zake na wakadhani ya kwamba wamemaliza Samson, maandiko inasema ya kwamba na nywele za Samson zikamea tena na akamaliza wale maadui zake. Kwa hivyo kuna mambo inaweza kuwa ilikatwa katika maisha yako na unaona ni kama haitamea tena, unaona ni kama haitapatikana tena. Nataka kutangaza kuna restoration inakuja mara saba, mara elfu ya vile ulivyoipoteza. Kwa hivyo usipoteze tumaini, usiseme it is over when Mungu anasema it is not over. Pokea hizo baraka in Jesus name.